Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye hai, matendo yako ni ya milele. Hudumia Tanzania, sema na watoto wako, sema na maisha yetu, ukatujalie neema na kibali, tukayaone matendo yako mchana wa leo. Ninamleta mtumishi wako mikononi mwako, anapokwenda kusimama, mtumie kama chombo ulichokiandaa. Bwana, ukaseme na kila mmoja, sema nasi tulioko mahali hapa, sema na Tanzania na duniani kote, wanakwenda kusikia ujumbe huu. Ninakushukuru Mungu wetu kwa sababu utamtumia mtumishi wako kama chombo chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wote waseme amen. Haleluya, haleluya. Jamani, huyu ndiye mama. Kwa hiyo huyu ndiye mama mchungaji ambaye leo ndiye mnenaji wetu, anakwenda kusema na sisi kile ambacho Mungu amempa. Amen. Barikiwe, ni mtumishi wa Mungu mzuri, tutashiba kwa jina la Yesu. Piga vigeregere vingi. Mama, karibu.
Ongeza makofi yenye nguvu tena. Haleluya! Wanaompenda Yesu waseme amen. Basi naomba tuketi kwenye kiti ambacho cha muujiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wale ambao hawanifahamu kwa majina yangu naitwa Asifiwe Amos. Ni mchungaji wa mahali hapa. Mungu ametubariki watoto watatu. Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya hilo. Amen. Barikiwe sana kwa ajili ya ibada ya leo ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili. Basi twende tukajifunze neno la Mungu kwa pamoja, ambapo Mungu anataka kusema na sisi. Amen. Wakati namuuliza Mungu nini niseme ndani ya kanisa lako na watu wako ambao Mungu umewaandaa siku ya leo, basi nikapewa ujumbe unaosema uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Amen. Uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Uwezo uliomo ndani la jina la Yesu. Tunatambua kwamba jina la Yesu lina uwezo mkubwa sana. Na Biblia inasema kila alitajalo jina hili la Yesu yupo salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kila anayelitaja jina la Yesu yupo salama. Kwa nini? Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linabariki. Jina la Yesu ni kila kitu kwa mwanadamu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka baraka, litaje jina la Yesu. Ukitaka uzima, litaje jina la Yesu. Ukitaka chochote, litaje jina la Yesu. Haleluya. Yapo majina mengi duniani yenye mamlaka, lakini hayawezi kufikia kwenye jina la Yesu. Yapo majina yenye nguvu duniani, lakini hayawezi kufikia jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna majina ya dawa zinaweza kuponya, lakini haziwezi kuponya kama jina la Yesu. Hebu tuende tuanze kuangalia katika kitabu kile cha Wakolosai 3:17. Huo ndio utakao kuwa ufunguo wetu. Wakolosai 3:17. Aliyopapata naweza kusoma Wakolosai 3:17.
Wakolosai 3:17, Biblia inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni lolote katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuonyesha kwamba lolote tunalotaka kulifanya tulifanye kupitia jina la Yesu. Kwa nini tutumie jina la Yesu? Kwa sababu jina la Yesu ndilo lililokirimiwa. Jina la Yesu ndilo lenye nguvu. Jina la Yesu ndilo lenye kila kitu kwa mwanadamu. Jina la Yesu ndilo linaloponya wagonjwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema lolote tunalolifanya tulifanye katika jina la Yesu. Chochote unachotaka kukifanya kama mwanadamu lazima ukifanye katika jina la Yesu, maana jina la Yesu ndilo lililobeba kila kitu unachohitaji. Ukitaka baraka unazipata kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Au kuna mtu hapa akienda kuombea mgonjwa anasema kwa jina la Mungu pokea uzima. Kwa nini tunatumia jina la Yesu? Kwa sababu jina la Yesu limebeba kila kitu. Jina la Yesu ndilo lenye baraka. Jina la Yesu ndilo lililokirimiwa ambalo tumepewa wanadamu. Tukilitaja jina la Yesu wagonjwa wanapokea uzima. Tukilitaja jina la Yesu wagonjwa wanapata afya. Tukilitaja jina la Yesu yale ambayo hayawezekani yanawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo popote ulipo, unapolitaja jina la Yesu umetaja msingi wa maisha yako. Umetaja ufalme wa kimungu. Amen. Amen. Ndio maana Biblia inasema lolote, wala halijachagua moja, imesema lolote mlifanyalo mlifanye katika jina la Yesu. Maana jina hili la Yesu ndilo lililobeba kila kitu unalotaka wewe kwenye maisha yako. Amen. Tuangalie tena katika kitabu kile cha Matendo 4:12. Wakati huo mwingine anafungua Wafilipi 2:9 10 hadi 2:9 mstari wa 9 hadi wa 11. Tuanze na Matendo 4:12.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hakuna wokovu katika mwingine ambaye yeye, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu litupasalo wanadamu kuokolewa sisi, kuokolewa kwalo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaokolewa kupitia jina la Yesu. Halipo jina lingine tulilopewa wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe jina la Yesu limebeba kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu. Jina la Yesu limebeba kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Haleluya.
Hebu tuangalie tena Wafilipi 2 mstari ule wa 9 hadi wa 11.
Wafilipi 2:9 mpaka 11, Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba kwanza kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wana hasara wale ambao wanasema Yesu sio mwana wa Mungu. Wana hasara wale wanaomkataa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hata muona Baba asipopita kwa njia mimi. Njia ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe tunapolitaja jina la Yesu tupo kwenye njia ambapo hatuwezi kumuona Mungu kabla hatujapita kwenye njia ya Yesu. Hauwezi ukafika mbinguni kama hujapita kwenye njia ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina nguvu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Kwa hiyo hauna jina jingine la kwenda kukiri kwamba Yesu ndiye Bwana kama hujamkubali Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mkubali Yesu aingie kwenye maisha yako ili uwe na msaada, ili uwe na kimbilio, ili uwe na tegemeo, ili uwe na uzima. Lazima uwe na Mungu. Lazima uwe na Yesu ndani yako. Hauna uzima kama hauna Yesu. Hauna baraka kama hauna Yesu. Hauna chochote kama hauna Yesu. Vyote vinapatikana kwa Yesu. Baraka tunazipata kwa Yesu. Kila kitu tunakipata kwa Yesu. Vyote tunavyovihitaji vinapatikana kwa jina la Yesu. Mchana wa leo kubali kutembea na Yesu. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Yesu ndiye kimbilio. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye kila kitu. Yesu ni tumaini. Yesu ni baraka. Ili uinuke hapo ulipo, lazima umkubali Yesu. Lazima Yesu ndiye awe kimbilio lako. Lazima Yesu ndiye awe baraka yako. Mkubali Yesu mchana wa leo. Yesu awe msaada kwako. Yesu awe ndiye msaada kwako. Yesu awe ndiye kila kitu kwenye maisha yako. Mkubali Yesu. Haleluya. Kuna watu wapo makanisani lakini bado hawana Yesu. Kuna watu wanaabudu lakini Yesu bado hayupo moyoni. Kuna watu wapo ndani ya kanisa lakini Yesu hajawa Bwana katika maisha yao. Haleluya! Lazima mkubali Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uwe na kila kitu. Lazima mkubali Yesu. Haleluya! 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 Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ndugu yangu, kama una Yesu utakiri kitu gani? Kama una Yesu utasema nini mbele za Mungu? Kama una Yesu lazima mkubali kwanza. Haleluya! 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 Tunaposoma Biblia tunawaona kina Petro walikutana na mgonjwa mmoja. Alikuwa ameketi katika mlango mzuri, alitegemea kupata sadaka. Alipowaona akasema, hawa watu kwa mavazi haya tu waliovaa ninaweza kupata mali nyingi, ninaweza kupata msaada kwao. Lakini hawa watu wakawa mashujaa, wakasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tunakwambia kwa jina la Yesu, simama uende. Kumbe ukiwa na Yesu, Yesu analeta matokeo kwenye maisha yako. Ukiwa na Yesu, Yesu analeta badiliko. Ukiwa na Yesu, Yesu lazima alete mageuzi. Kuna vitu vinageuka kwa sababu umembeba mfalme wa falme, kwa sababu umembeba Mungu mwenye nguvu, kwa sababu umembeba mwenye Kiwete alipoingia kanisani akaingia na lukaluka. Kwanza wakati kina Petro wanamwambia, aliwashangaa sana kwamba hawana fedha wala dhahabu. Inawezekana aliwaangalia sana, akawakazia macho kwamba kuna kitu gani wanataka kunipa, maana tayari wameshamwambia kwamba hawana fedha wala hawana dhahabu, ila kile walicho nacho ndicho watakachompa. Labda alifikiri kwamba wanaweza kumpa mavazi, labda walifikiri kwamba watampa chakula, maana wamesema hawana fedha. Lakini wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Wakaanza kumnyanyua, viungo vikaanza kusimama, miguu yake ikatiwa nguvu, maana mfalme wa wafalme ameingia kugeuza mambo, mfalme wa mafalme ameingia kuvunja maagano, mfalme wa mafalme ameingia ndani yake, ameleta mageuzi. Akasimama. Aliposimama akasema, oh, sasa ni wakati wangu wa kwenda kuzitafuta fedha mwenyewe, ni wakati wangu wa kwenda kumtumikia Mungu. Huyu Mungu aliyemponya lazima nimtukuze. Akaingia na lukaluka, akifurahia muujiza, akimfurahia huyu Yesu aliyepewa na kina Petro. Walipomuona tu wale waliokuwa kanisani, maana walizoea kumuona mlangoni akiketi pale. Inawezekana wengine wakati wanaingia walimpa sadaka, inawezekana wengine waliingia wakampa chakula, wakisema ya kwamba huyu mtu hawezi kutafuta, leo tumpe, leo tumpe. Lakini wanaume waliombeba Yesu wakasema ya kwamba sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunaye Bwana mabwana. Yeye ndiye atakayekuponya, yeye atakuinua, yeye atakufanya upya. Haleluya! Alipoingia kanisani wakaanza kushangaa, huyu ni mtu jamani, si tumempa na sadaka zetu jamani, huyu si ndio yule anayekaanga pale mlangoni? Wakashangaa na lukaluka, anafurahia matendo makuu ya Bwana, anamfurahia huyu Yesu aliyemponya, aliyemtoa katika vifungo. Haleluya! Na wewe ukimpokea Yesu utafurahia mema ya nchi, utamfurahia huyu Yesu, utaingia unarukaruka, mateso uliyo nayo, magonjwa uliyo nayo, shida uliyo nayo, Yesu ataleta badiliko. Kila mtu atabaki na shangaa ya kwamba kweli huyu ni mama fulani, ya kwamba huyu ni baba fulani kweli, kumbe Yesu ameingia ndani, amefanya badiliko, ameingia ndani, amefanya matengenezo, ameingia ndani, amefanya upya. Haleluya, haleluya! Namfurahia sana Yesu, namfurahia sana Yesu kwa sababu Yesu na anatenda mambo mengi, anatenda mambo mengi katika maisha yangu. Ametenda mengi sana, ametenda mengi. Haleluya! Sijui wewe unafurahia kitu gani? Wengine inawezekana unafurahia kwa sababu ulipata mume, mwingine unafurahia kwa sababu na nyumba, mwingine unafurahia kwa sababu na watoto, lakini mimi namfurahia kwanza Yesu aliyenipa hivi vyote. Ninamfurahia huyu Yesu anayenipa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Ninaendelea kustawi siku hadi siku kwa sababu ya yeye. Haleluya, haleluya. Lakini tunaona jambo la kwanza, jina la Yesu linaokoa. Haleluya. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaokoa. Tumeshasoma hapo ya kwamba hakuna jina jingine tulilopewa na wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Kumbe jina la Yesu linaokoa kwenye mitego yote uliyopo, kwa kila hali uliyopo, linakutoa dhambini, linakutoa kwenye mateso, linakutoa kwenye magonjwa. Jina la Yesu linaokoa. Upinge, ukatae, ukubali, lakini jina la Yesu linaokoa. Haleluya. Tuangalie katika kitabu kile cha Mathayo 1 mstari ule wa 21. Mathayo 1 mstari wa 21.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21, Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Mariamu anapewa agizo ya kwamba utamzaa mwana na utamuita jina lake Yesu. Na huyu Yesu ndiye atakayekuwa mwokozi, atakayewaokoa wanadamu katika dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kumbe jina la Yesu ndilo litupasalo kuokolewa. Tunaokolewa kupitia jina la Yesu.